Bunge la Kimilili. Niko naye hapa, karibu sana mheshimiwa, habari ya leo?
Salama. Mimi naitwa Murunga
Suleiman. Karibu sana katika studio yetu ndogo hapa katika maeneo ya majengo ya bunge. Labda moja kwa moja tu kwa manufaa ya mtazamaji, haraka haraka, hotuba umeionaje ya bajeti jioni hii ya leo?
Nikiwa ni mmojawapo wa mbunge ambaye tunahusika na mambo ya bajeti, nina furaha kwamba bajeti ya leo haswa ile kupunguzwa vipengele fulani kuhusu chakula.
Naam.
Waziri aliona ni vizuri apunguze bei ili wananchi ambao walikuwa wakihudhurika kule Northeastern wamepata nafuu kidogo, na hiyo itaenda mbali kusaidia.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Na pia tulikuwa tunahofia kwamba pengine ende ikawa serikali itaondoa CDF isiwepo tena, lakini sasa tunafurahi kwamba waziri katika ile harakati zake alikubali kurudisha CDF, manake huo ni mradi mmoja ambao umesaidia wananchi haswa, wajua, katika mambo ya kawaida CDF ndio mradi mmoja katika serikali ambao hata ule mwananchi wa pale wa kawaida chini kabisa
Ndio.
anajua kwamba kuna CDF na imesaidia.
Aha.
Na kwa hivyo waziri katika mambo yake amefanya vizuri kuhakikisha kwamba CDF haikuondolewa na ameipa umuhimu ambao unaofaa.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Mwisho kabisa, swali langu ni kuhusiana na hotuba yenyewe. Je, unadhani imekwenda na yale ambayo mwananchi alikuwa anatarajia?
Mimi katika maoni yangu, hayo ndio mambo ambayo wananchi wengi walikuwa wakitarajia.
Ndio. Aha.
Manake hajaongeza bei ya vipuri vingi, lakini amehakikisha kwamba vipuri bei yake imerudishwa chini, na hivyo ni faida kwa mwananchi wa kawaida.
Aha. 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 Asante.
Manake kitu cha umuhimu, bajeti ni lazima iangazie mahitaji ya wananchi, na vile ameangazia hiyo, hayo amefanya vizuri.
Ndio. Aha. Aha. Vyema kabisa. Katika swala la kupandisha ushuru hasa kwa ile michezo ya bahati nasibu ambayo ni betting hapa nchini Kenya kwa lugha ya Kiingereza, maoni yako ni gani?
Yeah. Yeah.
Labda amepandishwa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 50.
Maoni yangu hiyo kupunguza, lakini hizo pesa amesema ziende zifaidi michezo zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni jambo nzuri.
Aha. Aha.
Yeah. Manake hajapunguza pesa hawa ambao wanahusika wachukue, la, amesema hizo pesa ziende kusaidia mwananchi wa kawaida.
Ndio. Asante sana mheshimiwa.
Na pia to promote sports elsewhere.
Aha.
Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu.
Aha. Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea.